Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Salama kwema?
Auko nzuri, mnaendeleaje?
Basi twashukuru alhamdulillah, sijui nyie.
Haya, sasa mwalimu wake Chama hapa wa shule alikuja akatupa taarifa kwamba unaumwa.
Ehe.
Kwa hiyo tumechangisha changishana hapa hichi kidogo tulicho nacho. Nilikuwa nauliza tukitume kwenye simu au tuje?
Na umwamie?
Eh, unaumwa.
Naumwa hasa?
Mama kata simu.
Eh, wewe mwalimu wake Chama.
Mkate simu vipi wewe?
Mwalimu. Mwalimu.
Oh.
Huyu mama kazidiwa, lakini hapa hawezi kunyanyuka. Kapata ridhaa tu.
Eh.
Mwalimu.
Oh.
Alafu hizo pesa zitakuwa ni namba hiyo hiyo.
Haya, sawa mtoto mzuri.
Haya.
We Chama. Ina maana kungoda mwambie mwalimu kama mimi naumwa? Wewe si ndio ulioniambia kama huwezi kwenda skuli waumwa wewe kwambia uende ukaage. Halafu hizo pesa viereje? Tangu lini wewe mtoto mdogo na pesa? Ukitaka pesa humu ndani sikupi. Pesa zangu zote kunzi kwa ngura za akiba mpaka za kwenye kibubu. Pia ninakupa wewe.
Haya, lakini Mungu kitoa pesa sikupe hata 50.
Wewe kumbe huna adabu eh? Tena huna adabu ta kidogo, na huku tuelekea yako nataka kupiga makwaju. Na nikikupiga wewe nitakuumiza, maana hapa kupiga sipaoni. Mtoto mdogo lakini wajifanya una akili kama nchwa. Maana kuntoka hapa kwatu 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 mpaka sukuli kungoda mwambia mwalimu kama mimi naumwa.
Haya, shauri yako na Mungu kinga pesa sikupe hata 100.
Ah, jamaa mimi nina mtihani gani? Watu wazaa watoto, mimi ninakwenda vyangu za kokoto. Maana haiwezekani mtoto afika hivi kimo hana. Lakini mambo hayafanyayo. Ka! Hamie naumwa nini? Naumwa wapi mie? Kama leo kashakwenda nisingizia naumwa, kesho hata kwenda mwambia mwalimu ninakufa huyu. Maana wengine ngaa waza hawapunguzi uchafu. Kantoka hapa kwatu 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 mpaka skuli kankwenda mwambia mwalimu kama mie naumwa. Eh jamaa, mie naumwa. Mtoto mbona hana adabu? Mtoto sasa ataka nipanda kichwani? Eh? Mbona nataka nipanda kichwani? Subiri.